Naitwa Abina Shasho, ndio msimulizi wako wa simulizi hii ambayo inaitwa Ni Makosa Yangu. Mwaka 1990 ndio barua ambayo niliyoikuta katika sanduku la babu yangu, linasema hivyo. Nilijitahidi sana kutaka kuelewa kitu gani ambacho kilichotokea, lakini kila nikijitahidi kusoma yale maandishi yalikuwa yanafutika kila baada ya muda na kila sekunde. Nilijitahidi tena kufunua japo karatasi nyingine katika lile buku ambalo lilikuwepo, likawa linasema vile vile ni makosa yangu. Nikafunua tena karatasi nyingine, lakini naye ikasema ni makosa yangu. Sikutaka kujaji sana, lakini nikanyanyuka taratibu pale nilipokuwepo, kwa sababu nilikuwa ndani ya chumba cha babu. Nikanyanyuka taratibu na nikaamua kuondoka. Lakini kipindi nafika mlangoni, nasikia tena sauti inasema ni makosa yangu. Nikajiuliza nini? Yote sikujali. Basi nilirudi tena katika lile sanduku na kulifunga tena. Kila ninavyolifunga lile sanduku likawa halifungi, linafunguka. Na pale juu kukawa kumeandikwa ni makosa yangu. Najiuliza ni nani ambaye anaandika haya maandishi. Nikatizama huku na kule mpaka juu ya dari, lakini sikuona mtu. Napojitahidi kunyanyua mguu wangu tena kutoka nje, bado tu ikawa nasikia ile sauti inasema ni makosa yangu. Kajikuta ghafla napiga kelele kwa nguvu sana, lakini kuja kuzinduka, kumbe nilikuwa niko kitandani, ni ndoto. Akili yangu na fikra yangu nikawa nawaza labda ni kitu gani ambacho kilichotokea ndani ya ndoto. Na akili yangu kila napojaribu kuituliza ni nini, kwa sababu niliamka nilikuwa na hema sana na mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio sana. Nikajiuliza ni nini. Ghafla nasikia tena hodi. Nikanyanyuka taratibu huku nikiwa na hofu kibao. Nikaanza kufungua ule mlango, nikamkuta mtoto mmoja mdogo ana miaka kama 3 hivi. Sikujua kwamba ametokea wapi, na hata mtaani kwetu sikujua kama yeye yupo mtu kama yule. Akanipa karatasi, ikawa inahitaji kwamba nitoke kijijini kwetu tulipokuwepo nije Dar es Salaam. Nikusimulia hadithi hii inaitwa Abina Shasho, kwa jina ambalo waliozoea wanapenda kuniita Omari Hasani. Baada ya siku ya pili nilipata nauli, nilimwomba bibi nauli ili nije Dar es Salaam kuja kukutana na huyo mtu, kwa sababu ilinipa paka anwani ambapo huyo mtu anapokaa. Nilimuuliza rafiki yangu kama mshauri wangu, naye akanambia kuna sehemu moja huko Dar es Salaam ukifika inaitwa Mchikichini, lakini ufike mtaa wa Sharifu Shamba ndipo anapopatikana huyo mtu. Nikajiuliza, Sharifu Shamba sijawahi kufika hata siku moja, na Dar es Salaam sijawahi kufika hata siku moja. Je, nitafika nini? Kipindi kile ambacho nimeshika ile barua, lakini juu tena yakatoka maandishi ni makosa yangu. Nikajiuliza tena, kwa nini tena inasema ni makosa yangu wakati mimi niliona maandishi ambapo inanielekeza sehemu gani ya kufika? Ghafla nikajisikia kizunguzungu, upepo mkali na baridi kali. Nikajiuliza ni kitu gani ambacho kimenitokea. Na paka moyo wangu nikahisi kama unapiga vibaya mapigo ya moyo wangu. Pale pale nilidondoka kwa sababu nilijisikia kizunguzungu sana, na ghafla nikajikuta niko hospitali. Endelea kusikiliza hadithi hii ambayo inaitwa Ni Makosa Yangu ili upate kujua kitu gani ambacho kinachoendelea. Ni sehemu ya kwanza na msimulizi wako naitwa Habina Shasho. Endelea kuifuatilia.